Mukoko Tonombe Mwalimu Paul Godfrey Boxer anamlaza mtu chini. Boxer anapoteza mali. Jackson Shiga Marikia Kamzela anamwekea katika nafasi Roshwa Hashim anamgongea kwenye njia sasa, Wallace Kiango. Kiango eka cross katika nafasi lo, wow! Wow! Bao tamu kweli kweli. Wachimba almasi hawa Mwadui Football Club. Cross bomba ile, cross ya thamani kama almasi, kama anavyochimba wao, inamkuta Aniceth Revocatus. Revocatus waweza kumwita Revo, anamshangaza Nasruddin Ali Nabi, macho amemtoka tu akishangaa imekuwaje hawa. Tazama cross tamu kwelikweli, Wallace Kiango alipokea mali ile akamimina cross dongo tamu kwelikweli. Hiki ni kichwa kimoja ambacho kinafungwa cha thamani ya almas, unaweza ukakiuza milioni 100 za Kitanzania na mteja asilete mashaka. Goalkeeper Faruku Shikalo alijaribu kuifuata ile, lakini akaishia kugonga chini tu pwa. 1-0 Mwadui FC wakiongoza Aniceth Revocatus. Kaseke Hamza sema ni foul. Fiston Abdoulrazack yuko chini, akapita na Fiston Abdoulrazack, ukuta wenu hapo. Saidoni Wansonki ziweka katika njia mko, wananchi wanarejea mchezoni, wanasema sisi ni vidume, sisi ni vibaba kweli kweli. Faruku akigonga makofi pale kwamba angalau mmesuuza roho yangu, anaambia mtajibeba. Alo, anawakoga Mwadui. Bakari Nondo Mwamnyeto alikwenda juu akasema heri akina baba Mwadui, ninyi ni kama watoto tu, acha turejee mchezoni. Magoli yote yakifungwa kwa vichwa hapa. Amekwenda juu akaganda sekunde 3, goalkeeper amejaribu kudive, ameambulia maumivu tu ya mgongo hapa na shaka. Licha kwamba Mwadui ameshashuka daraja, dirisha ama kipindi kile cha usajili kinakaribia, kwa hiyo lazima kila mtu apambane peke yake katika nafasi sasa ile. Deus Kaseke anamwekea Fei Toto kwenye njia. Fei Toto, mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty. Fei Toto Abdallah amekuwa mcharo, amekuwa moto kweli kweli. Wananchi ambia tulieni, tulieni. Anaonyeshwa kadi ya njano defender ule Joram Geveke. Fei Toto control na akasema njoo, niko ndani ya eneo la kujidai, ukinigusa ni penalty. Na amefanikiwa baada ya kupata bugdha kutoka kwa Joram Geveke. Kama uwezo anao, kwa nini ananiangusha? Fei Toto Abdallah miongoni mwa viungo washambuliaji bora sana katika soka la Tanzania. Fiston Abdoulrazack na bleach zinapepea namna hii, wazungu wamo hawamo, usije kasema ni bleach, labda ndo nampendezesha. Acha tuone. Fiston Abdoulrazack anaifuta goalkeeper Mussa Mbisa anapongezwa bila shaka, ambia simuogopi huyo wa bleach, huyo wa bleach simuogopi. Faruk ambia twende, ndivyo ilivyo. Akasema mmenipa nani wa kupiga penalty? Huyo wa bleach sawa, tutakwenda pamoja, acha tuone. Fiston alipiga katika njia ya goalkeeper na akamuona, akasave na kusababisha scoreboard iendelee kusomeka 1-1. Dakika bado zipo nyingi za kucheza, na unapocheza timu Mnapocheza dhidi ya timu kubwa kama Yanga lazima uwe makini kweli kweli. Deus Kaseke anaweza akaamua wakati wowote. Anset. Anset! Unapochomwa sindano kama hii usitingishike, usitingishike, itakatika na itakatikia ilipoingia pale. Faruku Shikalo anapigwa bakora moja. Feitoto haelewi atazame wapi, anachokiona ni cheche tu kutoka katika bunduki moja matatu iliyopigwa na yule yule wa dakika ya 7 kipindi cha kwanza, Aniceth Revocatus is hero. Yeye ni shujaa. Ilianzia tobo kwa Feitoto, akatobolewa tobo ile, ameachia bunduki ambayo goalkeeper Faruku Shikalo ilibidi asitingishike, sindano ingie, ingekatikia ndani ile lingekufa jitu hapa. Anicet anaachia bunduki moja matata kwelikweli, bao maridadi, anajikunyata haelewi. Na wengine wanasema ingawa tumeumia kupigwa la pili, lakini huyu ni mwanaume na huyu ni baba kwelikweli katika siku ya kina baba duniani. Jack Yanga wana retain possession, wamekata umeme. Dickson Job anapanda mwenyewe, anamtokea TK Master. TK Master anamtafuta katika njia ya Waziri Junior. Deus Kaseke anamsetia Yacouba. Timu kubwa ni kubwa, mchezaji mkubwa ni mkubwa. Hawa ni wananchi vigogo wa soka la Tanzania. Anset anasema imekuwaje? Wananchi wanasema hii ni Dar es Salaam. Taarifa ya habari iwafikie mikoa yote ya Tanzania. Taarifa ya habari iwafikie popote mlipo Afrika Mashariki na ulimwengu wote wa soka kwamba the master ni Yacouba Songne. 2-2. Tazama utamu ulipoanzia. TK Master alimwaga maua, alimwaga upendo, Waziri akaikosa. Kaseke amepiga pass ya bilioni 2, Yacouba Songne akatumbukiza katika engo ambayo goalkeeper amejaribu kwenda, akajikuta mpira umekwenda kwenye nyavu. Yacouba akamwambia rokote kurunyavu bro. Mabibi na mabwana, 2-2 on forward. Ladies and gentlemen, Yanga 2 Mwadui 2. Dakika zinailoma kweli kweli. Yacouba Songne anokea TK Master, TK Master, Waziri, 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 Waziri. Huyu sio waziri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bali ni Waziri Junior Shentembo anafanya maajabu jioni leo. Wananchi wanasema we are big bro, sisi ni klabu vigogo Afrika, vigogo Tanzania. Hashimu analia, Mbisa analia, wananchi wanafurahi. Hii furaha imefika kileleni kwa wananchi. Yacouba amewekea TK Master pasi ya upendo wa agape, pasi ya kuombea mkopo benki yoyote duniani. Waziri Junior anateleza kama mlenda, weka bao la thamani kweli kweli, bao linalowafanya wananchi waione dunia ni yao. Mwadui anajibeba. Dar es Salaam ni ya kijani, Dar es Salaam ni ya Waziri Junior. Hii ni maajabu ya soka, haijawa mwisho mpaka mwisho. Pasi moja hivi ambayo usipowatambua wachezaji kama mgeni unaweza ukasema ni Old Trafford England pale, au ni Allianz Arena pale jijini Munich. Kumbe tuko Dar es Salaam, mwamba wa CCM Kirumba.
Anaonyesha umwamba ndani ya Benjamin Mkapa akifunga bao la ushindi, bao la kuwapa raha. Macho anataka kumtoka akifurahia, watu wanalia kwa furaha hapa.